Hello, hello, wapendwa, wapendwa wa Amanya Media. Amjambo. Mimi kwanza niko na raha. I'm happy. Kiukweli I'm very happy. Kwa sababu kwanza niko nyumbani. Unaona nakula tu ndizi pole pole, taratibu. Hii mambo ya Senior Dave ilikuwa imefika mahali imeleta stress kwa watu wengi. Sasa hata mtu ukipata mahali pazuri ukikaa kidogo, ukiwa umerelax, you enjoy yourself. Na huyu jamaa ambaye wanamuita kuwa yeye ndiye Bravo. Bravo. Hey. Tulia nikwambia. Bravo, nataka niwe nguvu. Huyu mtu hata nikipewa mimi, huyu mtu hawezi kuniweza. Mimi nashangaa. Eti huyu jamaa ni ex-KDF. Hey, hiyo nayo ninaamini. Ninaamini huyu jamaa ni ex-KDF. That is why niliona nguo ya military. Yaani nilikuwa like nashangaa, hii Kenya yetu. Mtu akatoa wapi magoons, machambasi wamesinya na wako mpaka na nguo ya military. Yaani unajua mtu kama huyu, by the way, hii nakula tu, nakula mpaka nimalize. Usishangae, piga like ya hii, piga like ya hii. Na kama uko mahali unajua unaweza nikuta, nikakupea siko, nitakupatia just for free kwa sababu unaniangalia, kwa sababu wewe ni fani wangu. Inua mkono nitakupa. Huyu mtu Chorea, yeye ako na watu wengine mpaka kutoka kwa serikali. That is why hii kesi imekuwa ngumu. Na and that is why imekuwa ni vigumu kumalizana na hii mambo ya Chorea. Angalia sasa huyu jamaa mwenye saa hii inathibitishwa kuwa yeye ni ex-KDF. That is why Chorea ako na kiburi. Chorea ako na ugumu. Kwa sababu anajua hata huwezi mfanyia chochote kile. Yeye hako na watu ambao wanamprotect. Anajiamini. Lakini huwa nashangaa huyu jamaa ni mwoga kitu ya kwanza. Huyu jamaa vai. Hey, let me tell you. Mimi wacha nikule maandishi nafurahia. Maana ninaona the way huyu jamaa anaenda kupigwa. Ile style huyu jamaa ataenda kupigwa. Wewe unacheza na DCI Fred. DCI Fred. Don't joke with that man. Huwezi linganisha DCI Fred na hiki kinyangalika kinajiita Bravo. Uwezi. Uwezi. DCI Fred akikutana na hiki kinyangarika, mtaona kikilia. Hata nilikiona nikioga. Kioga kabisa. Hata watu wake wote ni waoga. Na jana niliwaambia hawa watu wenye wamecheated Rashid family, wale watu ni kimoja na akina Chorea. Imagine kama huyu jamaa aliaccess uniform za KDF, akasitoa akasilete hapa kwa magoons, kwa machambasi. Sasa wako hapo. Imagine unaweza ukaenda barabarani ukakuta watu wamevalia uniform za military, wakakuambush, wakakuharass, na wewe ukiangalia ukaona kweli hawa ni maaskari, ni ma KDF, ukaogopa na ukafanya vile wanakuambia. But in the real sense they are not the KDF. They are not at all. Ni watu tu, ni wachambasi. Ndio manake mimi najaribu kuangalia hata hii serikali yetu. That is why unapata sometimes even cases kama hizi za kina Chorea zinakuwa ni ngumu, kwa sababu hawa jamaa wameinclude mpaka the government. Serikali inakula hapo. Uniambie serikali yenyewe itaendaje kutafuta mtu ambaye wanakula na yeye? How? Usi ni uongo? Uongo. Lakini kile kitu ambacho nataka tuongee hapa ndio kwanza ninaanza chameni. Kama umefika, piga like, Ndio tunaanza. Tuangalie kwanza huyu jamaa Bravo polepole tu, na uweze kugundua why Bravo alitoka kwa military. I'm telling you. Mimi unajua nimejaribu kuangalia, nimejaribu kufanya udadisi ndani kwa ndani, nje, kila mahali, nikaweza kumwangalia na kumfahamu kwanza huyu jamaa Bravo ni jamaa mgani na ni kwa nini yeye ni ex KDF. Why? Maana ukimwangalia umri wake ni kijana, bado ni kijana, so huwezi ukaniambia kuwa aliretire. No, hiyo huwezi. So I was looking at huyu jamaa kwa undani, ni kwa nini akatoka kwa military, na alipotoka kwa military ni kwa nini alikuja huku nje kujiunga na genge na majambazi. Sasa anafanya kazi na majambazi, yeye ndiye dira wa kuuza bangi. Why? Kitu ya kwanza niligundua huyu jamaa, mimi vile nilimwangalia vizuri, vile nilijaribu kumfanyia udadisi wangu polepole, kwanza huyu jamaa ni mwoga. Huyu jamaa ni mwoga. There is no way utaniambia huyu jamaa kazi ya KDF angeiweza. You know, kazi ya KDF si kazi ya kusembea, si kazi ya kupapaisa, si kazi ya kufanya fanya hivi unalewarewa tu hivi unafanya fanya hivi alafu niambie eti huyo ni KDF. Utasinywa na kazi. Unajua mahali makosa yanafanyika hii Kenya yetu, kuna watu wenye pesa wanachukua watoto wao, wanatoana pesa, mtoto anawekwa kuwa KDF, anaingia kwa military, anaingia kwa kazi yenye yeye mwenyewe hataki. Ni kama hawa sasa, na utapata ni watoto wenye wametoka kwa familia ya kitajiri ambayo walikuwa na pesa mpaka wanaona hapa sasa, hey, mimi hakuna kitu, hakuna mtu atakayenistua na chochote wala lolote. That is why unawapata wameingia kwa military, they don't have anything to do there. Wao kazi yao ni kufikiria vile wataendeleza uhalifu, maana already wao ni wahalifu already. Wao kazi yao ni ya kuuza dawa za kulevya. That is what they do for the living. So unapopata mtu kama huyu ameingia kwa military, absolutely kazi inamshinda na hakuna kitu ataendelea na kazi. Hey. Ndio hawa sasa wakitoka hapo ni kuja kutoroka kwa serikali, kuacha kazi na kujoin watu kama genge chorea na kuendelea kuuza dawa za kulevya na kuendelea kuendeleza kazi ya kuchinja watu na kuuza kidney na nini, maana wanataka pesa za haraka, hawataki kuchokea. They don't want to be hard working ili waweze kupata pesa yao ambayo wanastahili. My people, mimi kile kitu ambacho namwambia Senior Dave, huyu jamaa hata kama ni ex KDF hakuna kitu anaweza. Huyu jamaa ni mwoga, kitu ya kwanza. Akiwa pia na wale jamaa wenye walienda kwa msitu, eti they are going to trace mahali askari mwenzao alipigwa risasi, but they are goons. Kwanza ile mbio walitoka kwa msitu, those people are goons, wote wanachuana. Hii ni setup ambayo wanajaribu kuifanya, na nilikuambia jana hilo, hata sikutaka kulirudia, ni kwa sababu nasikia linaniuma. This is a setup. Kesho na kesho kutwa utawakuta wamekuja mpaka kwa ofisi ya Senior Dave wakimuharass na kumwambia kuwa wao ni maofisa wa polisi na wamekuja kuangalilia ni kwa nini ofisa mwenzao akakufa na ni nani alimuua. That is what they are planning. But remember from the beginning, mimi niliwaambia Ibrahim, Officer Ibrahim ni jambasi. Yule si mtu wa serikali. Yule si mtu wa serikali at all. So yeye kuanzia Ibrahim, tati mzungu, Wale watu wake ambao alipeana wawili, na ukumbuke aliwapeana ina police station yenye haifanyi kazi, ni kama inachengwa lakini haijaanza kazi. Akajipeleka hapo ili at least Senior Dave aone kuwa yeye ni mtu wa serikali, but there is nothing like that. Ukirudi hapo, hawa sasa majamaa wameenda kwa muetirasi this family. Urongo. Senior Dave, mimi nakuambia mahali huko unapotoka ukienda mission uwe makini, maana hawa watu ni wengi, they are following you. But remember one thing, yule Mungu ambaye tunamwabudu, yule Mungu ambaye tunamuomba hawezi akakuacha, atakulinda mpaka hiyo mission iweze kuisha. Mimi wacha nimalizie hii. Hii I'm going to finish it. Nimeanza huku chini na malizia, maana niko nyumbani. I'm happy. I'm going to finish this, niende kwa miwa. Nikimaliza miwa ndio tuone mambo itakuwa namna gani. By the way, my people, I love you. Muwe na wakati mwema. Endelea kusubscribe kwa Manya Media jameni. Na kama kuna mwenye anataka sweet, we sema you need hii ka sweet banana, nitakutumia. Believe me, I will send it to you. I love you people. Subscribe na Mungu awabariki. By the way, tukutane kwa hiyo next video. Maana saa hii nimeandaa mambo moto moto yanakuja. Tukutane kwa hiyo next video tuweze kuchambua zaidi kile ambacho kinaendelea. Lakini mambo ya ujinga na makuni si hapa na pale, I don't want. Mungu awabariki.